Mambo vipi?
Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. In short, mechi ilikuwa ni ngumu sana yani, lakini NBC msimu huu 2025 2026 Simba Sports Club ndo timu ya kwanza anafanikiwa kuchukua pointi 3 ndani ya uwanja huu, kwa maana kwamba uwanja huu ni mgumu sana, hasa JKT anapocheza hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hiyo nimpe kongole, lakini pia nimpe kongole kocha wao anaitwa nani? Ahmadi Ali.
Ahmad Ali
Yule ni kocha bwana, yule ni kocha.
anajua kuzicheza game hizi,
Of course ametuonyesha Ahmadi Ali ametuonyesha upinzani mzuri, kaonyesha kiwango kizuri, lakini kuna wachezaji ambao nimewaona wamecheza vizuri. Paul Peter Kasunda, fantastic, salute sana. Ananionyesha kwamba ni forward ambaye anapaswa kuitwa timu ya taifa. Kwa sababu mimi ninapokuja kuangalia mpira naangalia na wachezaji. Paul Peter Kasunda, fantastic. Okay. Fantastic. Kwa hiyo nimekuelewa. Kwa hiyo kwa hilo Ahmadi Ali kaonyesha mchezo mzuri, lakini nimependa maneno ya kocha wetu Pantev, anasema hivi: failure to plan A, plan B must be applicable. Kaongea kwenye vyombo vya habari, anasema kipindi cha kwanza tuliingia kwenye tempo ya hali ya chini, lakini kipindi cha pili ikabidi tubadilishe mfumo na baadaye huo mfumo ukatulipa, na huo mfumo ndio tulikuwa mazoezini, ndio tulikuwa tunaucheza kila siku. Kwa hiyo ina maana kocha kile kitu ambacho amewapa wachezaji, amewa insist wachezaji, ina maana tayari somo sasa hivi linaeleweka. Kwa hiyo kocha anaonyesha kuna kitu fulani, anaonyesha kwamba bado safari tunayoelekea bado hatujafika, lakini kwa hapa tupo sehemu nzuri. Niwaambie sasa hivi Simba sasa hivi washa wifi na usizime data.
inawapa raha sana.
Yaani ukicheka na nyani utayavuna mabua. Msimu huu hatutaki kucheka na nyani, hatutaki kuvuna mabua. Leo hii unaona fuadi wetu ameingia kascore. So fuadi wa wenzetu hata ukimtengea anapiga nje. Ameenda hadi kwa mganga kunyoa kipara wapi? Nani wakimtengenezea nafasi wapi?
Wanasema mnamloga huyo.
Yani yule mpaka aende kuomba msamaha timu ya Azam. Alikuwa Wadigo anasema usinene ukamala. Sasa yeye alinena akamala. Sasa kwa hiyo
Kaivo kama anasonya anasema hata
kwa hivyo mimi namwambia tu kesho nahitaji usalama wa kutosha, kwa sababu yeye anapokuja mechi hizi tunajitahidi kumlinda kwa watu ambao wa hovyo hovyo, unaona. Lakini kesho nikienda KMC sijui kama nitarudi na jezi yangu salama, kwa sababu hawa jamaa sio wastaarabu.
Kwa nini? Na umepanga kwenda?
Of course kesho nataka niende nikamwangalie Steka Mijasho ambayo Steka Mijasho mjui ambayo analia kila siku amerogwa, wakati ndio kiwango chake. Ni kwamba hivi Dube hajawahi kuwa mfungaji mzuri Tanzania. Ni Dube alikuwa anakutana, yani kusikia kunguru kumnyea binadamu, kunguru kumnyea binadamu huwa siji adhamiri, ni kama anapita juu ndondokela tu ile ta.
Bahati mbaya
Kwa hiyo akikutana na Simba na Yanga akizifunga, media zote, headline zote zina kamata Dube, Dube, Dube anaonekana mshambuliaji mzuri, lakini ni mshambuliaji wa kawaida sana, na ndio mshambuliaji anaongoza kwa kupoteza mipira sana. Leo angalia Jonathan Sowah anaingia kipindi cha pili ana score, unaona anaingia kidogo anasababisha watu kidogo wawe na kashikashi.
ule mfumo bwana, mzee wa saluti, kama ulichanganya watu vile.
Yeah, of course. Yeah, of course, yani ndio maana nakwambia huyu kocha bado kuna mambo mengi sana ambao tunamhitaji, lakini yeye anakwambia kocha bado hajamaliza, anakwambia mifumo bado bado kitu ambacho anachokitaka bado hakijakubali. Kwa hiyo tusikilizie, tutapata huko kitu ambacho tunachokitaka. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, lakini all in all tulipata msiba, tumepata msiba mkubwa wa rafiki yetu Ali Mkongwe ametutoka. Kila mmoja mfanyakazi wa Azam Media, kila mmoja kwa imani yake dua na sala kwa ajili ya kumtakia kila laheri katika safari hii ambayo ameenda huko. Ndio
Bwana, shukrani sana mzee wa saluti bwana.
basi, shukran sana, tukutane kesho KMC, na imani KMC kesho mambo ni yale
Unaona wana kikosi kabisa cha kwenda kutingatinga pale.
wateka mijasho. Yani ni kwamba hawa watani zangu wana mchezaji mmoja mzuri sana, Mamadou Doumbia, yule ni mchezaji mzuri, lakini namba hazimbebi.
Mamadou Doumbia akacheza mechi 8, hana goli, hana assist, hana ile tunasema on target. Sasa ni unashangaa bwana, huyu ndio tunasema mtengeneza nafasi, kila siku anapewa nafasi ambayo msimu huu alafu sasa bado sasa CAF Champions League inakuja, astaghfirullah.
Hatari. Unafurahia? Kweli kweli, mtani muombe njaa.
Msimu huu kila mtu ape na lake.
Na hivi wamehama uwanja na wamewachia pia nanyi pale.
Unajua hii timu ya Matukunyungu wanapenda sana ushirikina. Hawa jamaa wanapenda sana nini? Ushirikina. Kwa hiyo sasa kila kitu ambacho wanachonani wanaona kwamba bwana hawa kama yani timu mtu akishazoea ushirikina ndio mambo kibao ambayo yanamjia kichwani. Kwa hiyo wame uwanja wasiame uwanja, lakini katika kundi lao linajipambanua wazi. Mtu ligi namba 1 Afrika Egypt, Al Ahly yupo. Ligi namba 2 Morocco, kuna AS FAR Rabat. Ligi namba 3 kuna nani yule wa Algeria JS Kabylie. Ligi namba 4 NBC. Hivi hiyo kweli haitoshi tu kukwambia kwamba mwenye ambaye anayefuzu ni nani kweli hivi, au mpaka tuanze kufungua kodi na kufungulia kodi? Mtani wangu katika kundi lake timu zote zile zimechukua ubingwa wa CAF, timu zote zile tatu.
Yeye
Kwa hiyo hiyo hapo Waarabu wanasema afala taqilun, hivi mna akili nyie?
ni kama ina salamu
Tayari shughuli imeshaisha, yani shughuli imeambatana na mvua.
ni kama hawatakii mema watani hivi.
Kila mmoja sasa hivi, kila mmoja afe na lwake. Afe na lwake. Kwa hiyo tusubiri mechi zinakuja, tuangalie sasa nani amelamba dume, nani amelamba garasa, afu hao tunaelekea AFCON. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Bwana mzee Sauti. Mimi nikutakia kila la heri, kesho tutakutana KMC.
Basi shukrani sana ndugu yangu.